Darasa la Saba. Mwandishi Evelyn Brand. Muhariri Isa Khan. Mwaka 2026. Darasa la Saba. Sehemu ya kwanza. Mwanzo wa ndoto. Shule ya msingi Mapambano ilikuwa imezungukwa na vumbi jekundu na upepo mkali wa asubuhi. Darasa la saba lilikuwa na wanafunzi waliokuwa wakijiandaa na mitihani ya taifa, kila mmoja akiwa na ndoto zake. Jua Kali alikuwa amekaa mbele kabisa darasani. Alikuwa kijana mrefu, mwembamba, macho yenye umakini. Anatoka katika familia maskini. Mama yake alikuwa mama lishe sokoni na baba yake fundi seremala. Licha ya hali yao, Jua Kali alikuwa mwanafunzi bora darasani. Pembeni yake aliketi Jacqueline, msichana mrembo, mpole, lakini mwenye msimamo. Wawili hawa walikuwa wapenzi wa siri. Walipendana kwa heshima, ingawa walikuwa bado wadogo. Owen, rafiki mkubwa wa Jua Kali, alikuwa sharobalo. Alipenda kuvaa nguo safi, kupiga marashi na kuimba nyimbo kila muda. Watu walimpenda sana kwa uchangamfu wake. Hata wasichana wengi walimpenda, akiwemo Sada, msichana tulivu lakini mwenye hisia kali kwa Owen. Hidaya, msichana mrembo na akili, alikuwa akimvutia Owen. Lakini Hidaya hakujua hilo. Rafiki yake Tachi ndiye aliyekuwa akimshauri kuhusu masuala ya mapenzi. Upande mwingine kulikuwa na Wambura, kijana muhuni mwenye tabia mbaya aliyekuwa akivuta bangi kwa siri nyuma ya vyoo vya shule. Alikuwa na rafiki yake Leonard ambaye mara nyingi alimsaidia kufanya mizengwe. Wambura alikuwa na wivu sana, hasa alipogundua Sada anampenda Owen. Isa, kijana mcheshi na mchangamfu, ndiye aliyekuwa akivunja ukimya darasani kwa utani wake. Lakini juu ya yote kulikuwa na Bibi Selina, bibi yake Jacqueline, mwanamke aliyesemekana kuwa mchawi. Alikuwa hapendi kabisa mjukuu wake kujiingiza kwenye mapenzi. Alikuwa akisema, mapenzi ya utotoni huleta laana. Siku moja, Jua Kali na Jacqueline walionekana wakizungumza kwa karibu sana nyuma ya darasa. Wambura aliwaona. Wivu na ubinafsi vikaanza kuota mizizi moyoni mwake. Na hapo ndipo safari ya siri, wivu na hatari ilipoanza. Upepo wa asubuhi uliendelea kuvuma, ukichanganya vumbi jekundu lililokuwa limezunguka shule ya msingi Mapambano. Kengele ya kwanza ilipolia, wanafunzi wa darasa la saba waliingia darasani kwa haraka. Mitihani ya taifa ilikuwa imebaki miezi michache tu, na kila mwanafunzi alihisi uzito wa ndoto zake mabegani. Mwalimu mkuu, Mwalimu Chacha, aliingia darasani akiwa amebeba rundo la mitihani ya majaribio. Uso wake ulikuwa mpali, lakini wenye matumaini. "Darasa la saba," alisema kwa sauti nzito. "Hii ndiyo safari ya mwisho kabla ya kupaa. Kila mmoja wenu anaweza kufanikiwa, lakini ni lazima ajitume." Jua Kali alinyanyua kichwa chake kwa kujiamini. Ndoto yake ilikuwa kuwa daktari siku moja. Alitamani kumsaidia mama yake ambaye kila siku aliamka alfajiri kupika maandazi na chai kwa ajili ya kuuza sokoni. Alitamani kumjengea baba yake karakana kubwa ya kisasa ya useremala. Jacqueline aliyekuwa ameketi karibu naye alimwangalia kwa jicho la siri lililojaa upendo. Alitamani kuwa mwalimu ili siku moja aweze kufundisha watoto wa kijijini kwa bidii kama aliyokuwa naye Jua Kali. Lakini moyoni mwake kulikuwa na hofu ndogo. Maneno ya Bibi Selina yalikuwa yakimrudia kila mara: mapenzi ya utotoni huleta laana. Wakati huo huo, Owen alikuwa akichezea kalamu yake huku akiimba kwa sauti ya chini wimbo wa Bongo Flava. Isa alimsukuma kwa kikwa. "Ewe msanii, leo si siku ya tamasha, ni siku ya majaribio." Darasa likacheka kidogo. Hata Mwalimu Chacha akatabasamu kwa mbali. Lakini nyuma ya tabasamu hizo, macho ya Wambura yalikuwa makali. Aliwaona Jua Kali na Jacqueline wakizungumza kwa karibu nyuma ya darasa jana yake. Tangu siku hiyo, moyo wake ulijaa wivu usioelezeka.
Hakumchukia Jua Kali kwa sababu ya mapenzi tu. Alimchukia kwa sababu alikuwa bora darasani, alipendwa na walimu, hata wanafunzi walimuheshimu. Wakati wa mapumziko, Owen alizungukwa na wasichana waliotaka kusikia wimbo mpya aliouandika. Sada alisimama mbali kidogo, akimwangalia kwa macho yaliyojaa mapenzi ya kimya. Hidaya naye alikuwepo akizungumza na Tachi huku akicheka. Tachi alimnongoneza Hidaya. "Hivi huoni Owen anakutazama sana?" Hidaya alitikisa kichwa. "Hapana, labda ni mawazo yako." Lakini ukweli ni kwamba Owen alitamani kumwambia Hidaya hisia zake, ila alihofia kukataliwa. Upande wa nyuma ya vyoo vya shule, Wambura na Leonard walikuwa wamekaa chini ya mti mkavu. Harufu ya bangi ilienea hewani. "Yule Jua Kali anajifanya mjanja sana," Wambura alisema kwa hasira. Leonard alimwangalia kwa wasiwasi. "Unapanga nini?" Wambura alitabasamu kwa dharau. "Nitamwangusha. Ataona darasa la saba si mchezo." Siku chache baadaye, matokeo ya majaribio yalitangazwa. Kama ilivyotarajiwa, Jua Kali alishika nafasi ya kwanza. Jacqueline akafuata wa pili. Owen alikuwa wa tano, jambo lililomfanya acheke na kusema, "Bado niko top 10." Isa alipiga makofi kwa kejeli. "Hongera msanii wa namba 5." Lakini Wambura alikuwa wa 25. Alikasirika sana. Alijisikia kudharaulika. Alimlaumu kila mtu isipokuwa yeye mwenyewe. Usiku huo aliamua kufanya jambo la hatari. Aliingia darasani kwa siri kupitia dirisha lililovunjika. Alifungua draw ya mwalimu na kuchukua baadhi ya mitihani iliyokuwa imehifadhiwa kwa ajili ya mazoezi yajayo. Mpango wake ulikuwa mrahisi. Kesho yake angeiweka karatasi hiyo katika begi la Jua Kali ili ionekane kama ameiba mitihani. Asubuhi ilipofika, Wambura alitimiza mpango wake bila kuonekana. Alipoingia darasani, alijifanya hana habari. Lakini muda si mrefu, Mwalimu Chacha aligundua karatasi zimepotea. "Yeyote aliyehusika ajitokeze sasa," alitangaza kwa ukali. Hakuna aliyesimama. Baada ya upekuzi mfupi, karatasi zilipatikana ndani ya begi la Jua Kali. Darasa lilinyamaza ghafla. Jacqueline alishika mdomo wake kwa ushangao. Owen alisimama. "Hapana, Jua Kali hawezi kufanya hivyo." Lakini ushahidi ulikuwa wazi mbele yao. Jua Kali alitetemeka. "Mwalimu, si mimi, sijui hiyo karatasi imefikaje hapo." Lakini sauti yake ilionekana dhaifu mbele ya hali hiyo. Mwalimu Chacha alimpeleka ofisini kwa uchunguzi zaidi. Habari zikasambaa shuleni kama moto wa kigarasi. Jioni hiyo, Jacqueline alirudi nyumbani akiwa na huzuni. Bibi Selina alimkuta akiwa kimya. "Ni nini kimekupata?" Bibi aliuliza. Jacqueline alisita, kisha akasimulia kila kitu. Bibi Selina alifumba macho yake polepole. "Nilikuonya, mapenzi ya utotoni huleta laana." Lakini moyoni mwa Jacqueline alijua Jua Kali hakuwa mwizi. Wakati huo, Owen, Isa na Sada walikutana kwa siri chini ya mti wa mwembe karibu na uwanja wa mpira. "Owen," Isa alisema, "lazima kuna mtu kamfanyia hila." Sada akaongeza, "Nilimuona Wambura akizunguka darasani mapema leo." Maneno hayo yakamfanya Owen atulie. "Kesho tutamchunguza." Kesho yake, Owen alijifanya anatafuta daftari lake nyuma ya darasa. Aliona dirisha lililovunjika na alama za miguu kwenye vumbi. Isa alipata kipande cha karatasi kinachofanana na zile zilizopotea kikiwa kimeanguka karibu na vioo. Ushahidi ukaanza kujikusanya. Hatimaye waliamua kumweleza Mwalimu Chacha kila walichokiona. Baada ya uchunguzi zaidi, Leonard hakushindwana kuvumilia presha na kukiri ukweli. Wambura aliitwa ofisini. Alipohojiwa alikanusha mwanzo, lakini hatimaye alikiri kwa machozi ya hasira. Jua Kali aliachiliwa huru na jina lake kusafishwa. Darasa lilishangilia kwa furaha. Lakini hadithi haikuishia hapo. Wambura alisimamishwa shule kwa muda. Kabla hajaondoka, alimwangalia Jua Kali kwa jicho la hutima na kusema kwa sauti ya chini, "Hii haijaisha." Maneno hayo yalibaki hewani kama kivuli kizito. Siku zilipita.
Mitihani ya taifa ilizidi kusogea. Jua Kali na Jacqueline waliamua kupunguza mazungumzo yao ya siri ili kuzingatia masomo. Owen hatimaye alipata ujasiri wa kumwambia Hidaya hisia zake. Hidaya alitabasamu na kusema, "Tuanze na urafiki kwanza." Owen aliruka kama kwamba ameshinda kombe. Sada, ingawa aliumia moyoni, alijifunza kukubali ukweli na kuelekeza nguvu zake kwenye masomo. Isa aliendelea kuwa chanzo cha vicheko, lakini sasa alikuwa makini zaidi darasani. Lakini mbali kidogo na shule, nyuma ya kivuli cha miti mikavu, Wambura alikuwa akikaa peke yake akipanga jambo jingine. Safari ya wivu, siri na hatari ili bado haijafika mwisho. Na darasa la saba lilikuwa katikati ya dhoruba isiyoonekana. Dhoruba ya ndoto, mapenzi ya utotoni